Ni teaser tu, hebu niambie, imagine itakuwaje kwenye video.
Okay, Mama Kimbo,
Kwa maana hiyo kumbe ni kweli kuna ugomvi kati ya BARNABA na Raya.
Kuna ugomvi ndio, Raya yuko nyumbani kwangu sasa hivi, ameshaondoka nyumbani kwake.
Tulijua zile message ambazo zimetumwa mule ni message tu za kutengeneza, kumbe ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa Raya ameshaondoka na mpaka tuzungumze ndio atarudi nyumbani kwake.
Na ni message ambazo Raya amezituma.
Lakini Mama Kimbo, huoni kwamba hii sio sahihi mwanao kuondoka nyumbani kwake na kuja kwako? Lakini mngekaa kama familia na kuzungumza, anakuja kuna mruhusu mwanao kurudi nyumbani, anakaa kama hivi, huoni kwamba amekosea?
Ndio amekosea, amekuja nyumbani kwangu bila talaka, amekuja tu nyumbani kwangu, lakini sasa kwa sababu kaleta maneno ambayo mimi nimeyazingatia, kwa hiyo nimezingatia yale maneno, lazima nimpokee mwanangu, alafu nimuite BARNABA na mshenga wake, niwaeke chini nizungumze nao, ndio mwanangu atarudi nyumbani kwa BARNABA, ili BARNABA abadilike kwanza, tabia zake za ovyo ovyo aache.
Hiyo inakufanya kujutia binti yako kuolewa na mtu ambaye ni maarufu.
lakini
No comment.
okay, Mama Kimbo, lakini kwenye harusi ilisemekana kwamba BARNABA amebadili dini kuwa Muislamu. Je, watu wanasema kwamba huenda angeweza kumuongeza YAMMY kama mke wa pili na inaruhusiwa kidini. Je, hii imekaaje?
Amuongeze kama ni mke wa pili aongeze, hakuna shida. Si Muislamu bwana, karuhusiwa aongeze mke wa pili, lakini sio kushikana namna ile. Sio kushikana vile. Kama aongeza mke wa pili aongeze mke wa pili, tujue kama ni mke Raya na mke mwenzie, tujue moja kwamba Raya na mke mwenzie, hakuna shida.
Lakini hata kwa Raya nao pia tunaweza tukasema kuna shida, kwa sababu kama mke wa mtu wa halali kabisa, huwezi ukavaa nguo ukiwa unaonyesha maungo yako. Tuliona tumbo la Raya liko wazi.
Lakini sasa mume wake mwenyewe si amependa? Kama mume wake mwenyewe amependa hakuna shida. Shida iko wapi? Mume wake kama angekuwa amekataa asingefanya vile, lakini kufanya vile sababu mume wake mwenyewe amependa.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo kwa ndugu yetu BARNABA kuna shida kutokana na BARNABA yeye hakuwa amependa. Raya hakuwa amependa kitu ambacho BARNABA amekifanya, kuimba nyimbo na kumshika mwanamke.
Ndio. Ndio, kumshika mwanamke kiuno namna ile.
Okay. Sawa sawa.
Lakini mama, ni kama BARNABA amefanya kama utani fulani ule wa sanaa ambapo anafanya kila siku. Inaonekana kuna namna alikuwa amemwandaa Raya au hajamuandaa. Sasa udhani kama BARNABA yuko sahihi kwa anachokifanya, lakini Raya amechukulia tofauti kutoka kwenye nje ya kazi yake au sanaa?
Hapana, barani Raya yuko sawa kabisa. Raya wala hajakosea, yuko sawa kabisa. Na BARNABA hajafanya kwamba ni matani wala nini. Hapana, amekusudia kabisa kufanya kile kitu.
Wakati unazungumza na mwanao hakukwambia kwamba alipewa taarifa before kwamba BARNABA yuko anafanya hichi kitu?
Alipewa taarifa tu kwamba anafanya nyimbo na YAMMY, lakini hakupewa taarifa kama wanashikana shikana namna ile.
Kwa sababu picha zipo kwenye mitandao. Sasa ungemwambia nini BARNABA? Kwa sababu vitu vimeonekana kwenye Instagram na wamepostiwa na mshikashika vile, unataka afanye nini kwa jamii iweze kuona kwamba bana, mimi nimekosea?
BARNABA anatakiwa kwanza kuja kuomba samahani. Anatakiwa kuja kuomba msamaha na zile picha azifute. Zile picha azifute.
Kwa hiyo BARNABA aje
Picha zile azifute.
Hutaki kuziona mama.
Sitaki kuziona kabisa.
ombe msamaha kwako. Aje nyumbani aombe msamaha kwako.
Aje aombe radhi kwa mke wake mbele yangu mimi nikiwepo. Na mshenga wake aje na mshenga wake, sio peke yake, aje na mshenga wake.
Basi mama kapumzike bwana.
Mshenga wake alimtambulisha.
Asante.
Sawa.
Enjoy.
Mama, tuseme asante.